Takbir. Ieleweke ya kwamba ni amani tafadhali. Japo kuna maandiko yanarushwa hapa na pale, lakini amani ikomae kwa akili ya Waislamu na kwa akili za Wakristo. Amani ndiyo jambo muhimu. Usisikize Mkristo katoa aya kathibitisha kaanza kusema sasa yule ni hivi na hivi. Tafadhali, ni maandiko ndio yanaongea. Hapa tunachotaka ni amani peke yake. Na nyote Wakristo na Waislamu mbarikiwe, maana nyinyi ni watu wa amani. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe katika jina la Yesu. Barikiwe kabisa. Nyinyi ni watu wa 19:34 Qur'an. Nauliza swali sasa. Swali rahisi kabisa. Sitakuuliza swali gumu. Nataka nianze na chekechea. Chekechea pale chini. Maana nikianza na class 8 form 4 hapo itakuwa shida. 19:34 Qur'an twende.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Ehe.
Hii ndiyo kauli ya haki ambao Wakristo wanaifanyia shaka.
Tosha. Sasa fanya hivi, chukua hiyo Qur'an nyingine ya Ahmadiyya. Wamesema tuna Qur'an ya kina nani? Tuko nayo, si hapa, si yenu. Chukua hiyo ya Ahmadiyya hiyo. Sio yetu, ni yenu. Chukua hiyo ya Ahmadiyya. Soma hiyo hiyo aya. 19:34. Ni yenu hii, sio yetu. Sisi hata mkaja na Biblia gani, sisi tunazikubali. Leteni Biblia hata ya Kichina, sisi tutakubali. Bora mnajua Kichina. Wewe leteni hapa, tutakubali. Ya Kichina, ya Kijaluo, ya Kiduruma, hata ya Kidigo sisi tuko nayo na tunaikubali. Hata nyinyi mnaikubali. Soma hii 19:34.
Sasa kama amekuja kuangalia kama ni kweli. Inasema
Ako nayo hata ya Kikamba ako nayo.
huyu ndiye Isa bin Maryam, ndiyo kauli ya haki ambao wanaifanyia shaka.
Ehe. Safi.
Inasema bali wajue ya kuwa Nabii Isa amekwisha kufa
Bali wajua kuwa Nabii Isa amekwisha kufa. Endelea.
kama vile walivyokufa mitume wote wa kabla yake.
Kama vile Qur'ani imesimama hapo. Waislamu wajue kuwa Nabii Isa amekwisha kufa kama jinsi walivyokufa mitume wengine. Swali langu rahisi tu. Hayo maneno yanaongelewa hapo ya kweli ya uongo, maana ni Qur'an.
Waislamu takbir. Unajua Waislamu ni wanazuoni wa uhakika. Nataka muelewe hilo. Waislamu ndio wenye elimu. Sikia swali ambao amekuja akauliza nani chairman hapa. Ati anauliza, mtu analia, Mama Mariam analia, anasema bwana wangu amemuondoa kwa maana alikuwa hayuko. Lakini andiko linasema malaika wawili, mmoja yuko kichwani, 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 mmoja yuko miguuni. Ya nani? Kama hakuna mtu hapa, kama hakuna mtu hapa, hii kichwani na miguuni ni miguu ya nani na kichwa cha nani? Unaona matatizo haya? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sikizeni vizuri Waislamu, kalima ambayo walikuwa wanazunguka nao kutoka kitambo, kalima mutawafika wa rafiuka ilayya. Sikizeni vizuri, hii ni kalima ya Kiarabu, sio ya Kikikuyu. Hii ni kalima ya Kiarabu, na kwa ule uhakika kabisa lugha ya Kiarabu ina fasaha na balagha na ina sarfa na kuweza kuipeleka. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika hili neno mutawafa, liangalia linafanana na maneno gani ndani ya Qur'an? Wa aufu bil ahdi inna ahda kana mas'ula. Ni kalima hiyo ndani ya Qur'an inatokana na neno hilo hilo mutawafa, alwafau wa aufu ni kutekeleza. Sasa wanairuka tafsiri ya Abdullah Faris kwa sababu anasema nitakutimizia muda wako wa kuishi, ndivyo ilivyotafsiriwa. Kwa maana nitakutimizia ndiyo mutawafa. Lakini wakaja wakapendua wakasema nini? Wakasema ni kifo. Sawa. Kwa hivyo hizi ni kalima ambazo wanazitumia kuzibadilisha. Pili, sisi Waislamu ndani ya Qur'an, ushindi wa kwanza huu ni kwamba Qur'an utapata kuna tafsiri Na kuna original text ambao kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo bila kutumia tafsiri. Anapopotoa mtafsiri utaipata Qur'ani iko sawa kabisa, haibadiliki. Ndio maana anatafuta makadiani, anatafuta mashia, lakini kwenye Qur'ani ambayo anajua kwamba iko sawa hajaisoma kama ilivyo. Huu ndio uhakika wa Waislamu. Takbir! Unaona wanalalamika. Hii ndio haki. Wacha nimpishe mwalimu Sasaka aje ajibu hili swali kama lilivyo. Waislamu wasomi bwana, kwani shida iko wapi? Ngoma ndogo kabisa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawahurumia sana walimu wa Kikristo. Kama hawa ndio walimu, hiyo kanisa ni motoni. Kwanza Kiswahili hawajui. Hawa ni watu wenzangu wa kutoka bara. Anaita masahaba wa Mtume masahaba. Sasa hata tufunza Kiswahili gani huyu? Ni mtihani. Akauliza, haya maneno ameyatoa kwa Qur'ani, tafsiri ya Makadiani, ni kweli au si kweli? Because amesoma mbili, akasema chukua hii ndogo baada ya kusoma ile kubwa. Maana hii ndogo katika commentary ya Makadiani wanakubali kwamba Yesu kafa, na Makadiani makafiri kama nyinyi. Waislamu takbir. Na ndio maana mwalimu wa Kikristo alipokuja hapa akasema hii msikitini hakuna. Ni kweli? Waislamu takbir. Kweli hiyo Qur'ani msikitini hakuna because ina ukafiri kama nyinyi. Waislamu takbir. Walichofanya Makadiani katika tafsiri yao na commentary yao wameharibu, lakini kwa aya za Qur'ani kwa Kiarabu iko vile vile. Ukisoma Qur'ani zote ya Makadiani, ya Hamadia, ya Mashia, kwa Qur'ani Arabic text maneno yale yale, kwa tafsiri na commentary ndio wanaweka mambo yao sasa. Takbir. Wamenyamaza ni saa toboa. Sasa kauliza, haya maneno ni ya kweli? Jamani, Mungu anafaa hajibu, je, ni ya kweli au si ya kweli? Qur'ani 3 aya yake ni 55. Wacha Mungu mwenyewe ajibu.
Inasema ile ile walioipinga au walioikataa.
ndio Twende.
Kumbukeni, Mwenyezi Mungu aliposema.
kumbukeni Kwa hivyo sio mimi nasema, ni Mungu anasema. Sasa Mungu anajibu swali lako, anasemaje?
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
ewe Isa,
Hawatakuua hao maadui.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa sisi Sisi Waislamu hatuna option, maana Mungu ashasema sisi ni kutii.
Na nitakuleta kwangu.
Hawatakuwa hao maadui. Imeishia hapo. Kwa hivyo swali ushaipata. Je, katika Biblia mwalimu kasema ati Yesu alifufuka. Mariamu alipoangalia kumbe alikuwa ashafufuka. Wewe namna gani wewe? 15 15 wa Korintho wa kwanza. Hey. Twende wewe.
Ataelewa tu.
Tembea.
Inasema Naam.
ndio. Naam.
Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
ndio Kwa nini?
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alifufua Kristo ambaye hamkumfufua.
Takbir. Wala hiyo kusoma tangu umekuja hapa. Takbir.
Allahu Akbar.
Sieni huko 6:15 wa Timotheo wa kwanza. Yesu, je, Yesu alikufa ama hakufa? Twende.
Timotheo wa kwanza 6 16 nasema 15.
16 anza 15. Tembea haraka haraka.
Ambako yeye majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake.
asante ndio Twende.
Mfalme wa falme.
Kidogo nauliza Wakristo, mfalme wa falme ni nani? Wakristo kimya. Mfalme wa falme ni nani? Nani? Asante, barikiwe. Twende.
Bwana wa mabwana.
Nani huyo? Nani? Twende.
Ambaye
huyo Bwana Yesu ndio
yeye peke yake hapatikani Hapatikani Na mauti.
na nini? na nini? Hiyo mlikuwa mmeona nayo ni namna gani?
Kweli mnaamini Yesu alikufa, kifo chenu ndio muokoke, mulipatiwa na shetani. 22:3 kitabu cha Luka.
Hey, Luka 22:3
Hey, tembea. Unajua walimu wote walipokuja hapa, si mwalimu Omari akija hapa Morevi, Sasaka sasa nimekuja mwenyewe. Sio umeniita? Twende.
Inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Ndio. Shetani akamwingia Yuda Ndio.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani.
Tulia, shetani akamwingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu. Kwa imani ya Wakristo Yesu kawekwa msalabani. Swali, wakati Yesu kawekwa msalabani kwa imani yenu, shetani kafurahia because mission yake imefaulu. Swali ya kwanza, shetani mnampatia nafasi gani ndani ya kanisa kwa maana amewapa wokovu?
Hapo sasa
Ananiangalia, sijakwambia wewe Mkristo.
Haya, muda umeisha mwalimu.
Na bahati wewe.
Waislamu takbir! Raha si raha, raha si raha. Uislamu ni dini haki, ndugu zangu, njooni kwenye haki. Ni muda wetu wa kuuliza maswali mwalimu, tulia. Ni muda wetu wa kuuliza maswali. Haya, Ustadh Shabani, waulize swali la kukomaa, dakika ni 3 kabisa.
Haya. Naona kimurtadi kinaniangalia, naleta swali gani? Takbir! Yaani raha sana. Raha sana. Yaani wokovu wenu mnakubali umepewa na Ibilisi kweli? Kweli Ibilisi anapeana wokovu. Mimi ningekuwa Mkristo leo ningetoka kama yule alivyofanya jana. Nisomee mwalimu, niulize swali langu, sio kasema nimeharibu muda. Yohana 8:37. Soma hiyo haraka haraka. Niulize swali langu 37.
Yohana 8:37. 37
Inasemaje?
inasema najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu,
Changamka. Ni Yesu anazungumza maneno hayo, anasema najua ya kuwa nyinyi ni uzao wa Ibrahimu. Endelea.
lakini
Lakini
mnatafuta kuniua
nyinyi mnatafuta kuniua mimi Yesu kwa
kwa sababu neno langu halimo ndani yenu,
sababu neno langu mimi Yesu halimo ndani yenu. Na neno la Yesu limetoka kwa nani?
kwa Baba.
Kwa Mungu. Swali linakuja, nyinyi mnaofurahia pamoja na waliotaka kumuua walikuwa hawana neno la nani ndani yao? Na neno lenu la wokovu wenu umelitoa wapi? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Nimewaambia hakuna kitu. Leo ni kifo cha mende, hamna kitu hapa, hamna kitu. Sasa nataka nilete bulldozer wa mabulldozer asafishe, abomoe Waislamu wote kanisani. Ustadhi Fondo karibu, Mwalimu Fondo karibu. Swali ndogo tu, watie chuoni kidogo, una muda wa kutosha mwalimu eh? Dakika 5 watie chuoni, kisha watandike, peleka wao kwa ubatizo. Karibu.
Haya, asante sana bwana mwenyekiti. Kama ni Mkristo, hebu inua mkono wako. Asante. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru sana kwa mkutano huu kwa sababu ile kweli ya Mungu ambayo imefichwa kwa muda mrefu inaendelea kufunuliwa. Nashukuru sana kwa swali hili, manake huyu bwana alikuwa anatafuta atauliza swali gani. Hili swali, hebu piga Yohana 8:37 haraka haraka.
Yohana 8:37.
37, twende haraka haraka.
Nimefika. Inasema 37.
Ndio.
Najua ya kuwa
Yesu anasema najua ya kuwa.